Moja moja, mbili mbili, moja tena.
Mtazamaji wa Clouds TV, leo hii niko Hanang' mkoani Manyara na mbele yangu nimekutana na jamaa. Huyu jamaa anaitwa Mwalimu Yusufu, moja ya walimu ambao wamejizolea umaarufu na umashuhuri katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo akitumia mbinu tofauti tofauti kufikisha ujumbe kwa wanafunzi ambao amekuwa akiwafundisha. Na leo hii nimekutana naye hapa Hanang', nataka nipige naye stori mbili tatu kutaka kufahamu namna ambavyo anashirikisha ubongo wake na wanafunzi ambao anawafundisha. Mwalimu, kwanza nikupe hongera kwa kazi ambayo unaifanya, na ni kazi njema, na ni wazi kabisa hata wazazi wa watoto ambao wewe unawafundisha wana appreciate kwamba pale tuna mwalimu anafanya kazi nzuri kwa ajili ya watoto wetu.
Asante sana.
Hebu tuambie ulianzaje sasa katika shughuli hii ambayo unaifanya hivi sasa?
Kwanza kabisa kipengele cha kwanza ambacho nilianza nacho ni kuangalia mazingira ya watoto, namna gani ambavyo wanakumbwa na changamoto mbalimbali mpaka wanafikia kuacha shule na vitu gani ambavyo wanavikosa mashuleni. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya kwanza mimi kuanzisha kitu ambacho nakifanya mpaka sasa hivi cha hamasa kwa watoto hawa. Niligundua kwamba kuna vitu ambavyo wanavikosa katika sehemu ya kusoma kwao, ikiwemo michezo mbalimbali shuleni na vitu ambavyo vinawaletea hamasa ya wao kupenda shule. Kwa hiyo wengi wanakuwa wakikosa vile vitu wanakuwa wanaacha shule, na wengine wanatokomea kabisa na kuacha kabisa shule yenyewe kabisa, yani masomo wanayakataa kabisa.
Jua lile literemke mama, we jua lile inua miguu literemke mama, we ay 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 ya mama, we ay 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 ya mama, hiya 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 hiya.
Umewahi kuwaza kwamba kile unachokifanya kitaenda kwenye mitandao namna ile ilivyoenda?
Kwa kuwaza sikutegemea kwa sababu nilivyokuwa naanza, nilianza kama sehemu ya kuwasaidia watoto, lakini sikujua kwamba baadaye kile kitu kinaweza kikawa kikubwa na kujulikana kwa Watanzania na watu wadau mbalimbali wa elimu. Kwa hiyo kwa nilivyoanza sikutegemea, nilijua tu kwamba nafanya kile kitu kwa ajili ya kusaidia watoto, na nilichukulia ni kitu ambacho ni sehemu ndogo sana ya kitu ambacho nakifanya bila kujua mbele yake itakuwaje.
Mwalimu Yusufu, mara pap ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, watu wakakufahamu na wakakubali ile kazi ambayo unaifanya. Wewe mapokeo yako yalikuwaje
Mapokeo kwa upande wangu mimi yalikuwa ni mazuri. Yalikuwa mazuri kwa sababu walivyopokea watu hiki kitu ambacho nakifanya, kwangu mimi ilikuwa ni chachu ya kuongeza kitu ambacho nafanya zaidi na zaidi, kwa sababu niliona kabisa kina tija katika jamii na wamekipokea katika positive way. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefurahi sana na nimefurahi mpaka sasa hivi, na imenifanya mimi sasa katika kile kitu ambacho nakifanya niongeze zaidi na zaidi ili watoto waweze kupata ile hamasa ya kupenda shule.
toka umeanza kuvifanya hivi vitu na kwa kutumia hii mitandao ya kijamii, faida gani hasa ambazo umekwisha zipata?
Ya faida ambayo napata ni kupokea misaada mbalimbali ambayo naweza nikasema ni sehemu ambayo pia kuhamasisha watoto kupenda shule. Nimekuwa nikipokea misaada kutoka kwa Watanzania baada ya kuanzisha hii kampeni ya Tokomeza Utoro ambayo inaambatana na hamasa mashuleni. Kwa hiyo Watanzania mbalimbali wamependezewa na hii kampeni, kwa hiyo imekuwa ndani yake na faida kwa watoto kwa kupokea misaada mbalimbali, sare za shule, mabegi, madaftari. Kwa hiyo faida kubwa ambayo naiona mimi kwanza ni kupokea ile misaada na kuwafikishia watoto na kuwasaidia wale watoto wenye mazingira magumu, wenye uhitaji. Kwa hiyo hiyo kwangu ni faida kubwa sana sana.
Leo hii tunakutana hapa Hanang'. Ujio wako Hanang' ni una taswira gani hasa?
Ujio wangu wa Hanang', kwanza kabisa nianze kuishukuru Wizara ya Afya na pia nimshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni Waziri wa Afya. Pia nishukuru kabineti nzima ya Wizara ya Afya kwa kuniamini na kunichukua kuja hapa Hanang'. Lengo la kuja Hanang' ni kuja kuwaona watoto, kuwahamasisha watoto ambao walipoteza furaha, walipoteza mwelekeo wa kusoma baada ya kukumbwa na changamoto ya mafuriko ya tope. Kwa hiyo nimekuwa sehemu ya wao kupata hamasa na kurejesha furaha ya kupenda tena shule kama awali.
Umefika Hanang', mambo gani hasa ambayo umekwisha yafanya kuhakikisha kwamba unarejesha hiyo furaha kwa watoto hawa?
Kikubwa ambacho kimefanyika katika halmashauri ya wilaya ya Hanang', kwanza ni kuwatembelea watoto katika shule ambazo zimeathirika na mafuriko ya tope, lakini pili kuhakikisha kwamba watoto hao nyuso zao na mioyo yao inarejesha furaha kupitia kampeni yangu ya hamasa mashuleni. Kwa hiyo hata nilivyofika hapa nimehakikisha kwamba shule ambazo nimezitembelea basi wale watoto wanacheza na mimi vizuri, wanarejesha furaha na kuona shuleni ni sehemu kama sehemu nyingine ambazo zina mazingira mazuri ya malezi na upendo kwa ujumla kutoka kwa walimu. Yeah.
Kuna ugumu wowote katika utekelezaji wa majukumu yako haya?
Nafikiri sikuona kitu kigumu isipokuwa ni namna ambavyo tunazunguka mashuleni. Tumekuta kabisa shule ambazo tumezungukia kuna uhaba wa walimu wa michezo. Walimu wa michezo ambao tungekutana nao hata huku wangeshirikiana na sisi vizuri. Ya, kitu kama hiko nilitarajia nikikute huku, lakini tumeona kabisa shule ambazo tumetembelea tumekuwa sisi ndo wageni, lakini sisi pia ndo tumekuwa sisi ndo wenyeji katika hizo shule. Kwa hiyo ugumu ni ule ambao kukosekana kwa walimu wa michezo, au tuseme labda ni hamasa kwa walimu wa michezo imekosekana. Sasa kitu kama hiko kimeleta ugumu kidogo kwa upande wa watoto, unakuta watoto wamenyongea nyongea. Ya.
Siku hizi kadhaa ambazo umekaa hapa Hanang', unadhani kile ambacho umekitoa kwa watoto kinatosheleza?
Kitu ambacho nimekitoa bado hakitoshelezi. Nilitamani nikae hata mwaka mzima katika halmashauri ya wilaya ya Hanang' ili niendelee kuhamasisha watoto mashuleni. Kwa hiyo kwangu mimi bado hakitoshelezi. Katika wilaya ambazo nimetembelea, lakini pia katika mikoa ambayo natembelea, Hanang' ni mkoa ambao ni wilaya ambayo kwanza ina changamoto. So hata shule zake pia zinahitaji muda wa kutosha sana kuhamasisha michezo kwa watoto. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado sijaridhika, hata kama nikirudi bado sijaridhika. Yaani natamani hata ningekaa hata kwa mwaka mmoja katika halmashauri ya wilaya Hanang' ili niendelee kukaa na watoto, kuwajengea michezo mbalimbali, kwa sababu wanapenda michezo na wanafurahi sana tukikaa pale tukicheza, wanarejesha furaha. Kwa hiyo mimi kuona wao wanafurahi na mimi kwangu katika moyo wangu najawa na furaha. Kwa hiyo kurudi mapema huku sijaridhika bado. Yeah.
Huoni ugumu wa utekelezaji wa majukumu yako na hali uliyokuwa nayo?
Ugumu upo kwa sababu sasa hivi natumia mguu mmoja. So katika utekelezaji wa majukumu kama unavyojua kwamba kuna muda unafika unakuwa unatamani upate mguu bandia ili uendelee na majukumu yako vizuri, kwa sababu nazunguka mashuleni na nakaa na watoto. So ugumu katika upande wangu mimi ni ule ukosefu wa mguu bandia. Mguu bandia ni changamoto ambayo inanifanya mazingira yawe magumu na kuruka na watoto na kuwa natumia muda mwingi sana kusimamisha mguu. Kwa hiyo kuna muda ambao unachoka. Kwa hiyo huo ndo ugumu, lakini I wish kama ningepata mguu bandia ingekuwa ufanisi ungeongezeka zaidi ya hapa wa utendaji wangu wa kazi, na hata watoto ningezunguka zaidi na zaidi kuwaona.
TV iko hapa mbele yako na sina shaka watazamaji wanatutazama hivi sasa wanaona hii hali yako. Zungumza nao ili kuona namna gani unaweza kupata mguu bandia.
Kwa upande wa Watanzania na wadau wa elimu, katika utendaji wangu wa kazi changamoto ambayo inanikumba sasa hivi ni ukosefu wa mguu. Lakini pia natamani sana nipate mguu ambao utanisaidia iwe kama nyenzo ya kusimama na kuzunguka mashuleni, kwa sababu nimeshakuwa sehemu ya msaada kwa watoto kutoa hamasa nje ya mkoa ambao nafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, kama kutakuwa kuna uwezekano, kwa sababu bima yangu sasa hivi haifanyi kazi, haiwezi kununua mguu, basi nipatiwe mguu, nitafutiwe mguu ambao utakuwa standard ili kuboresha kazi yangu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu waliangalie hili namna gani ambavyo naweza nikapata mguu ili niweze kuboresha kazi yangu zaidi na zaidi.
Huyu ni Mwalimu Yusufu Hamisi kutoka Kasulu vijijini mkoani Kigoma. Tumekutana hapa Hanang'. Nikukumbushe tu Hanang' ni moja ya wilaya ambazo zilifikwa na mafuriko ambayo yaliambatana na maporomoko ya mawe yaliyochangamana na tope na kuleta athari kubwa. Watu takribani 35 walipoteza maisha, lakini pia ndugu zetu walipoteza makazi katika maeneo haya.
Na Mwalimu Yusuf yuko hapa kuleta furaha kwa wanafunzi ambao walifikwa na dhahama hii, na sina shaka umepata kumsikia kuhusiana na hitaji lake. Nafasi yako tu wewe Tanzania kuona namna gani ambavyo unaweza kumchangia angalau chochote kitu, tukamwezesha ndugu yetu akapata mguu bandia ili aweze kutekeleza majukumu yake kwa uzuri zaidi. Mimi nikushukuru kwa nafasi yako na nikutakie safari njema pindi tutakapokuwa unarudi Kigoma mzee.
Asante sana. Asante sana.
Na usisahau ukifika Migebuka unaweza kututumia pia na sisi, maana tuna vinasaba vya Kigoma. Mimi ni Dickson Busagaga na hii ni Clouds TV.
Asante sana.
Kwa sasa nawarejesha hapo studio. Sina shaka mtakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tumezungumza na Mwalimu Yusuf.